Huyo, haleluya. Hatumhubiri Yesu kwa sababu tu unakwenda unasema gari ninalo, nyumba ninalo. Hapana, kiko kitu cha thamani kinachopita magari na nyumba, kinachopita farasi. Haleluya! Kwa sababu mwanadamu wa kwanza aliumba pasipo na gari, aliumba pasipo na nyumba ya marumaru, aliumba pasipo na nyumba ya vigae, lakini aliishi maisha yenye utulivu kiasi cha kugonga miaka 900, 930. Lakini wewe pamoja na nyumba ya marumaru ukifika 70 kwa mapambano makali hapa, mwingine una 30 umebobojoka na meno, mwingine una 40 na 45, mwingine una 50, mwingine una 60 kwa mapambano makali. Yaani wewe ni nyani mzee aliyedungwa na mishale mingi. Nyani mzee umedungwa na mishale mingi. Niona mtu wakati mwingine ukiangalia usiwe mgumu mgumu, umedungwa na mishale mingi, moto umedungwa na mishale mingi, matako moja refu lingine fupi, lingine refu lingine nini, ili lingine limedungwa na spana nyingi, limedungwa na mishale mingi, moja refu lingine fupi, unajitahidi uyabalance yaonekane yako sawa, na bado mtu anayeweza kuangalia vizuri anajua tu moja fupi lingine refu, tako sio tu limeinuka juu moja, lingine limeishia kwa chini hapa, lingine limeshuka chini kidogo hapa, moja fupi lingine refu, na likiwa moja refu lingine fupi, huwezi ukalibalance. Kila unavyo balance ndio kilema kinaonekana zaidi. Nyani mzee umedungwa na mishale mingi, umefikisha miaka 40 30 kwa shida, kwa shida, umebondwa kweli na spana nga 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 mpaka mwingine umepinda ukiwa umekatika ball joint. Kama hujaona zile basi magari ambayo sukani itapitika katika ball joint, unakuta usukani umeelekea huku, bodi imeelekea huku, inakwenda gari unalo lakini umekatika ball joint, nyumba unalo umekatika ball joint. Mimi nakwambia Biblia hii inazo taarifa, inao ufalme, inaye Mungu ambaye ukishikamana naye hata ball joint iliyokatika anairudishia mahali pake, na kile ambacho hakijaharibika kwa namna yoyote, hiyo ndio imetoka, hakitaharibika milele na milele na milele. Hakuna cha ajali, hakuna cha korona, hakuna cha mafua ya kuambukia, hakuna cha vikohozi, hakuna cha ugonjwa wa ukoo ambao utajaribu kutikisa mwili wako na ukautikisa. Yesu asifiwe.